Yes, karibu tena kwenye channel yetu ya Foevah Dee Channel, na wewe ndio wa muhimu sana kwetu, na ndio maana sasa hivi tuko hapa pamoja na wewe. Na leo tukiwa live kabisa na mambo ya Hamisa Mobetto. Sasa leo tunaangalia gauni zake na jinsi gani zimeenda na uwiano wa rangi ya mwaka 2024. Basi nikukaribishe tu, naomba usubscribe, ulike na ucomment, maana wewe ni wa muhimu sana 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 kwenye channel hii. Na kama bado hukuiona video yangu ya rangi ya mwaka, yani rangi za mwaka 2024, tafadhali sana video hiyo ipo kwenye channel hii hii, naomba uende ukaitazame kwa utuo kabisa. Nimeeleza rangi gani ya mwaka 2024. Sasa kwa uchache tu nitaelezea rangi ya mwaka huu 2024 ina jina moja tu ambalo linaitwa Peach Fuzz, lakini ukiachana rangi hiyo 2024 kuna rangi ambazo zina support, yani zina support hiyo kala ya mwaka, hiyo Peach Fuzz, kuna rangi ambazo inaisupport. Sasa rangi hizo zinazo support ni hizo hapo kwa uchache nimekuwekea kwenye hiyo hapo jedwali, unaweza uka screenshot, na kama wewe ni mpenda sherehe bado hujachelewa, unaweza ukaendana nazo hizo rangi. Sasa namba 5 kwenye gauni za Hamisa Mobetto ndiyo hii hapa, ambapo gauni hii imevaliwa kwenye nini, uzinduzi wa Harmonize, albamu ya Harmonize ambapo inaitwa ni Mziki wa Samia. Na basi kwenye hiyo albamu ya Mziki wa Samia mastaa wengi sana walihudhuria, lakini Hamisa Mobetto naye akiwemo, na kwenye uzinduzi aliamua kuvaa kivazi hicho hapo ambacho nakiona kina touches za nyeusi na gold. Na sasa gauni hii imekuwa namba 5 kwa nini? Kwanza kwa sababu ya ukikompea na gauni ambazo amezivaa kwa mwezi huu hapa, basi hivi karibuni nikimaanisha, basi gauni hili yani moja kwa moja kabisa litashika nambari 5. Lakini hiyo sio sababu kubwa. Sababu kubwa ni kwamba tunaangalia colors ambazo zinawiana na rangi zetu za mwaka huu 2024. Hivyo basi hii gauni imetokea kuwa nambari 5, na gauni ya nambari 4 ni hii hapa, inaenda kwenye full black. Yes, hii ni gauni ambayo Hamisa Mobetto alivaa kwenye sikukuu ya Eid. Kwenye sikukuu ya Eid Hamisa aliamua kuja na full black, ambapo rangi hii bwana imekuwa na nambari 4 kwa sababu black, unajua black ni rangi ambayo ni timeless. Zitapita rangi zote lakini black itabakia pale pale, na pia black imekuwa inatumika kama kichanganyio kwenye colors nyingi sana ili ziweze kupatikana hizo rangi ambazo tunatamba nazo hivi sasa. Kwa hivyo basi gauni lake hili sio kwa sababu ya uzuri, hapana, tumelichagua kuwa nambari 4 kwa sababu ya rangi za mwaka huu ndivyo zimeirank hii gauni, imekuwa gauni nambari 4 kwenye 5 bora za Hamisa Mobetto. Lakini yote kwa yote tukubali tu kwamba Hamisa Mobetto ana damu ya nguo sana sana sana, kwa sababu wewe mwenyewe unaweza ukaona hapa nguo anaweza kavaa ni ya kawaida, lakini kwake ikawa ni nzuri. Na pia nimesahau kuwakumbusha kwamba nguo zote hizi ambazo tunaziweka hapa, designer ni yeye mwenyewe, yani Mobetto Styles ndiyo sehemu yake ya kudesignia, na yeye ndio anamiliki kiwanda hicho cha Mobetto Styles ama duka hilo la Mobetto Styles. Okay, tunaendelea. Gauni nambari 3 ndio hili hapa. Kama unavyojua white pia ni rangi ambayo ni timeless, yani rangi haipitwi na wakati, kila siku iko on point, iko on fashion. Na hili ni gauni ambalo amelivaa juzi tu hapa kwenye fashion gala, ile event ya The Extravaganza, The Empress Extravaganza event ambapo ilifanyika Mlimani City. Alikuwa kama mgeni mwalikwa na alishika nafasi ya juu kabisa, nafikiri ni namba 1 kwenye watu ambao walivaa vizuri, yani best dressed kwenye usiku huo wa The Empress Extravaganza. Kwa hiyo tumpe hongera zake sana kwa kuwa mtu wa fashion na mtu ambaye anatuwakilisha kama Tanzania, kwa sababu anapataka deals nyingi nchi za nje kwa sababu ya mambo yake ya fashion, mambo yake ya kuvaa. Mwili wake pia umekuwa ni kivutio, akiitwa kwenda kufanya mavazi mbalimbali, kwenda kuyatangaza kama nchi kama Nigeria. Ameshaenda mara nyingi sana kwenda kutangaza madesigner wa sehemu hiyo ya Nigeria. Kwa hiyo Mobetto Styles wako vizuri, wako vere, na siku hizi ameacha sana kuvaa magauni ya madesigner wengine wowote, anavaa gauni za Mobetto Styles pekee. Tunakwenda nambari 2.
Yes, gauni fulani hivi rangi unique sana. Nafikiri kwenye gauni zote za Hamisa Mobetto sijawahi kuona rangi hii kwenye kabati lake ama kwenye design na nguo zake ambazo ana design mwenyewe obvious Mobetto Styles, lakini hii rangi ni rangi unique sana na alivaa kwenye event ama shughuli ya Yanga. Yes, kulikuwa kuna moja kati ya wasemaji ama moja kati ya ofisa habari wa Yanga alioa, hivyo alialikwa kama mgeni, akaamua atupie kivazi hichi kwenye usiku huo wa harusi ambapo mabosi kibao wa Yanga na watu wachache wa Simba pia walialikwa kwenye usiku huo. Ulikuwa usiku fulani hivi mzuri sana, lakini sisi hiyo haituhusu. Sisi tunadili na hii rangi hapa ya fashion kwenye ile chart pale ya color trends za 2024. Nafikiri utaona kuna rangi ambazo zina uwiano na hii hapa gauni, na ndio maana tumeiweka kwenye top 3 za juu kabisa, na hivyo basi tunasema asante kwa yeye na uendelevu wake na mambo ya fashion. Na gauni namba 1 ndio hii hapa. Hii ni color fulani hivi light blue ama wewe unavyopenda kuiita, lakini kwenye color of 2024 hii ni gauni nambari 1 kabisa, ambapo designer kama kawaida ni Mobetto Styles.
Amekuwa akijipatia sana sana kwenye masuala ya fashion kwa sababu bwana, unajua ukiwa wewe mwenyewe designer, wewe mwenyewe ni kila kitu, una lazima unajipatia kwa asilimia nyingi, kwa sababu unajua nini unataka, nini uweke kwenye nguo yako ama kwenye ubunifu wako. Kwa hiyo tumpe hongera Hamisa Mobetto, na hii ndio look yake ya kwanza, na nasema asante kwa nyinyi wote ambao mmekuwa pamoja na mimi.